Engineer Hersi amekuta Yanga na Engineer Hersi nani ilitangulia? Ngoja nakwambia sasa, ndio maana nasema
Engineer Hersi akiwa ameishikilia mafanikio makubwa kabisa ya Yanga.
ipo hivi.
Engineer Hersi akiwa kwenye
Ndio maana tunaposema kiongozi bora, umenielewa? Ndani amekuja ndani ya klabu bora, anaendeleza ubora na kupandikiza mambo yaliyo bora zaidi. Umenielewa? Kwa leo Yanga unavyoiona, umenielewa? Tukizungumza miaka minne mitano iliyopita na Yanga ya leo ni vitu viwili tofauti. Leo Yanga tunavyozungumza inaenda kubato na Man City, inaenda kubato na Liverpool, inaenda kubato na Arsenal, inaenda kubato na Chelsea. Lete siku moja waandishi mwambieni Engineers, Yanga kama nyinyi mnaona kwamba mna timu iliyokamilika, tumlete Man City hapa. Alafu uone mbungi linavyopigwa nani anakuwa mshindi.
Sasa kwa nini michuano ya kimataifa mmekuwa mkisuasua? CAF.
Hiyo ni vitu vya kawaida inatokea. Leo nataka nikwambie Orlando Pirates, sawa? Msimu uliopita ametoka wapi? Ametolewa nusu finali. Orlando Pirates ametolewa nusu finali. Lakini leo tunavyozungumza Orlando Pirates kaondolewa hatua ya awali kabisa. Hatua ya awali ni vitu ambavyo vinawezekana. Umenielewa? Leo tunavyozungumza Yanga, still tunazungumza ubora wetu tulionao. Tunajivunia ubora ambao bado tunaendelea kuushikilia na rekodi hiyo. Umenielewa? Kwa hiyo sisi mtu asije akaja na hoja za kishamba eti kusema kimataifa tunasuasua. Nani anafanya vizuri kimataifa? Naomba nyi mwandishi leo dada unijibu hapo. Nani anafanya vizuri kimataifa?
Simba Sport. Simba.
Simba. Swali labda inawezekana umelielewa au hujalielewa. Nimekuuliza nani anafanya vizuri kimataifa, umenijibu Simba, sio?
Kwa upande wa Tanzania au Afrika kiujumla?
No matter Tanzania. Tanzania.
Tanzania. Simba.
Simba. Kipi ambacho Simba unaweza ukanishawishi leo kwamba Simba amefanya vizuri kimichuano kimataifa?
Simba akiishia robo finali.
Twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu.
Simba akiishia robo finali itakuwa sio story, lakini Young Africans ikiingia.
Simba hivi nakuuliza wewe dada. Mtoto wa jirani baba yake kila siku analeta nusu kilo ya nyama. Baba yako analeta kilo moja ya nyama. Kwamba baba yako ana mafanikio makubwa kuliko mtoto baba wa jirani yako? Nakuuliza.
Wote wamekula nyama.
Wote tunakula nyama. Robo finali Yanga amecheza. Nusu finali Yanga amecheza. Finali Yanga amecheza.
Hatua ya mwisho mlitoka makundi.
Ngoja taratibu dada, umeniuliza. Yanga ukizungumzia finali amecheza, Simba amecheza, sio? Robo finali Yanga amecheza, Simba amecheza. Umenielewa? Kusema mfululizo Simba amewahi beba kombe la Afrika.
Hajawahi.
Hajawahi.
Amewahi beba kombe la Afrika.
Hajawahi.
Kwa hiyo kucheza robo ni mafanikio. Nani aliwadanganyeni kwamba kucheza robo finali mfululizo ni mafanikio?
Ama amekuwa mzoefu.
Mzoefu, uzoefu wake umemsaidia nini sasa? Nakuuliza, uzoefu wake umemsaidia nini? Umemletea kitu gani?
Nasema ni achievement za timu.
Achievement zipi? Achievement Simba angeniambia mimi ana kombe la Afrika. Yanga huna, ningesema is okay.
Maana
Leo Yanga mimi namwambia, umenielewa? Mimi na Simba nina mafanikio makubwa kuliko yeye. Moja, makombe ya ndani nani anaongoza kwa nayo mengi?
Yanga.
FA nani ana makombe mengi?
Yanga. Yanga.
Sasa mimi na Simba mnaniwekaje kwenye level moja? Ya kwamba eti mimi na yeye kimataifa, mataifa amefanya nini?
Kimataifa.
Haya, leo Azam yuko makundi sasa. Yuko Singida makundi. Haya, nani yule Namungo alicheza makundi, Biashara alifika makundi. Hayo ni mafanikio.
mafanikio ni yapi?
TP Mazembe Blaza amebeba kombe la CAF mara 5.
Mafanikio ni yapi sasa?
Ngoja kwanza, mara 5 kombe la nini? La Afrika mara CAF amebeba kombe mara 5. Yuko na lenki, kwenye lenki unayosema wewe ndio unasema lenki, lenki nampa mtu sifa. Haya, lenki TP Mazembe kwenye lenki yuko ngapi?
Sijui. Sijui.
Lenki kwenye nani? Ya 8 sijui. TP Mazembe ambaye bingwa mara 5. Kuna timu inaitwa Oryx ilishabeba ubingwa hata watu wamfuatilii. Hayupo kwenye lenki. Ila ubingwa wa CAF alibeba. Alafu leo mnakaa mnamchola Simba. Eti Simba ni bora kuliko Yanga kwa michuano. Wewe. Jamani wote tumelewa, tumechanganyikiwa, hatuna akili.
Kwa hiyo
Simba bebe kombe ndo nimuone kwamba yes, Simba ameniacha, kuna hatua, kuna kombe analo mimi ambalo sina. Kombe lipi Simba analo mimi Yanga sina? Nakuuliza mwandishi mwanadada leo nijibu hapo.
Mtani jembe.
Kombe lipi Simba analo Yanga sina?
Mtani jembe.
Eh? Mtani Jembe nani alikuwa anashiriki?
Mtani jembe.
Inawezekana hata Yanga sikuwahi shiriki Mtani Jembe. Umenielewa? Niambie kombe sasa hivi Simba analo Yanga hana.
Pengine Simba leo akafika mbali zaidi kimataifa.
Wapi?
Akaenda nusu finali.
Kwenye kundi lipi?
Ndio malengo yake sasa hivi.
Ngoja nakuuliza, kwenye kundi lipi unavyosema hivi?
Kundi la Simba.
Kundi la Simba, Simba atoboi. Niko pale mimi chapo hata viboko.
Unasema
Kwenye kundi la Simba, Simba atoboi. Na mwaka huu kama mlikuwa mnasema haya Simba kufika robo finali ni sana kunywa maji, mtakuja kuniambia. Oya, tuwe tunaheshimiana, football inahitaji heshima.
Atafika kutokana na kundi lake lilivyo.
Eh?
Atafika kutokana na kundi lake lilivyo.
Sikiliza.
Tofauti na nyie.
Hivi ngoja nikwambie madam. Umenielewa? Tunavyozungumza Petro Atletico alicheza nusu finali, umenielewa? Akaja katolewa, hakuwepo kwenye ramani. Leo amerudi kujitafuta. Anataka kurudi kwenye rekodi yake. Na pia yule Atletico sasa hivi ndio kwanza amejitengeneza vizuri kuliko msimu aliofika nusu finali. Unavyozungumza Esperance de Tunis alifika robo finali, akaja akaishia robo, akaishia hata makundi ya kuingia. Leo anaenda kukutana na Simba. Yaani umesikia Atletico, Esperance de Tunis wanamwangalia hivi Simba kwamba nikishindwa kuvuna alama 6 kwa Simba basi mimi nakuwa ni failure.
Stade Malien sio kikwazo kwa Simba.
Nasema hivi Stade Malien na Simba kwenye ile kundi lao, unajua kwenye hata harusi ina kamati. Umenielewa? Hata harusi ina nini? Ina kamati. Inawezekana Simba anaweza kachagua kuwepo kamati ya vinywaji au vya usafiri au ulinzi, achague. Hakuna sehemu ambayo Simba unaweza kusema tukamweka kwenye kinyang'anyiro cha kwenda robo final. Robo final sio. Oya.
turudi kwenye swali la leo. KMC wametamba sana. Nyinyi kama Yanga
Siku zote anayetamba wewe muangalie tu anatamba kwa sababu zipi. KMC inawezekana anatamba sio shabiki na sio mwanachama wa KMC. Umenielewa? Ni hao upande wa pili wametoka huku kwa mkopo kuja kujiita na wao KMC. Si umenielewa? KMC tunajua ni manispaa. Hata mwenyewe naishi Kinondoni. Umenielewa? Ila mimi timu yangu halisia ni Yanga. Mwanachama kindakitaki wa Yanga. Ila KMC akicheza na Simba nitakwambia mimi ni KMC.
kwa nini?
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie jambo moja vizuri sana. Leo KMC kwanza kirekodi lazima mjue. KMC mimi nimekutana naye mara 14. Katika mara 14 nimemfunga mara 11.
Hakuwa bora kama sasa.
Sasa nataka nikwambie, tulia, ukisema hakuwa bora mpaka kama sasa, amecheza michezo mingapi? 4 sio 5.
Kocha wao ni mpya na ana uzoefu.
Sikiliza taratibu, taratibu mwandishi umekuja. Si umeomba material? Si unataka notes?
Ndio.
Nakupa. Mimi sio mchoyo. Mpaka sasa hivi KMC ana pointi 3 wa mwisho. Leo akifanikiwa tunasema akifanikiwa amejitutumua.
Kwa hivyo anaweza kuwa mwiba kwenu.
Nani?
KMC.
Hivi ngoja kwanza nikwambie.
Umesema akifanikiwa.
Tunaita, yani unajua kuna wakati hata chakula unakula kikapita kwenye tundu la nini? La hewa. Mwanangu Kuda Boy, njoo kwanza. Usiogope. Njoo, njoo. Vipi? Shwari. Unajua kuna jambo moja watu wanashindwa kutofautisha. Umenielewa? Kwamba umeniona hapa mimi na mwanangu Kuda Boy. Ukiatuangalia wote tunaona kama tunafanana. Wote ni weusi, wote ni wafupi. Ila kinachoweza kutofautisha mimi na ndevu yeye hana, umenielewa? Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha Yanga na KMC. Utofauti wa Yanga na KMC uko sehemu gani?
Wapo kwenye nyumba yao leo. Sasa hawezi kukubali.
Ndio maana nasema unajua mimi ni mwanajeshi. Mimi ni mwanajeshi. Baba, una manzi kali mimi naitaka na ikuja kwako hapo hapo. Sianzi kubembeleza wala kuombaomba. Ninachokitaka nakitaka tu. Na ni kwa kauli. Kwa leo hapa nimewaambia KMC ni statiki yetu. Ni statiki. Kwa Kama kuna watu wanaungana na KMC leo kuhakikisha Yanga sipate matokeo, basi anakuwa amefanikiwa msafara mzima wa Yanga kutokuwa bingwa msimu huu.
Wengi wanalalamika timu yenu haichezi vizuri, sasa bado mnalalamika, lakini bado mnasema mnaweza kupata matokeo. Mnataka kipi?
Yanga imecheza michezo mingapi? Mitatu. Tuondoe wa leo. Imecheza michezo mitatu. Katika michezo mitatu Yanga iliyocheza imeruhusu goli?
Haijaruhusu goli.
Simba amecheza michezo mingapi? Mitatu. Sio? Kwana nikisema kwa Simba kama mnashuka hivi mnapoa. Kuna ubaridi unaingia. Nasema Simba amecheza michezo mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Ameruhusu goli hajaruhusu?
Karuhusu.
Ameruhusu hajaruhusu? Kati ya Simba na Yanga nani anacheza vizuri?
Simba.
Yaani aliyeruhusu goli anacheza vizuri. Ambaye hajaruhusu goli hachezi vizuri.
Alafu walipokutana
Mmetoka kwa nani?
Yo, jamani, tunaongeza.
Mmecheza na Mbeya City.
Ngoja taratibu. Ndio maana nimekwambia Yanga amecheza michezo mitatu. Katika michezo mitatu Yanga ameruhusu goli.
Lakini kaacha point.
Si umenielewa madam? Umenielewa? Jambo moja iko hivi, mimi simple sana, mimi wewe wanapenda. Haya, mimi narudi nyuma sasa. Ili tusitumie nguvu nyingi sana. Si mnataka kujua ubora wa Yanga na Simba? Yanga tunaanzia ngao ya jamii. Yanga akacheza michezo minne, Simba michezo minne. Umenielewa? Yanga akacheza michezo minne na Simba michezo mingapi?
Minne.
Minne. Kati ya Simba na Yanga sasa hivi unamweka hapa, nani utamchukua bora kwako? Semeni tumalize kipindi. Kama msemi
Simba.
yani Simba hapa, Yanga yuko hapa. Wote michezo minne. Wewe ndio mwandishi unatakiwa uambie watu